Shiriki ya mashindano kwa mara ya kwanza kabisa, na hawa ni Simba Sport, mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi kabisa. Kwa hiyo historia ya Simba katika mashindano ya kimataifa ambayo imekuwa ni bora zaidi ndio imewafanya mashabiki pia kuweza kuingia kwa wingi viwanjani, ikiwa ni mapema kabisa mwa mchezo huu kuhakikisha kwamba wanakwenda kuisapoti timu yao, mchezo ambao ni mahususi kabisa. Simba kumbuka ni klabu pekee kutoka Tanzania ambayo inashiriki mashindano haya kwa mara ya kwanza kabisa na mapya ambayo kwa mara yake ya kwanza kabisa yanafanyika katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, ambapo Simba kwa muda mrefu wamekuwa hawaonekani katika hili dimba kutokana na ukarabati mkubwa ambao umefanyika kwa ajili ya michuano hii, na sasa tayari wamekwisha rejea na mchezo wa ufunguzi watakipiga dhidi ya Al Ahly kutoka nchini Misri, moja kati ya vilabu vikubwa kabisa barani Afrika ambayo imekuwa na historia kubwa katika mashindano mbalimbali ambayo yanaanzishwa yakiwa chini ya CAF, lakini haya mashindano yapo chini ya FIFA na CAF, kwa maana shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, lakini shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Hawa ndio wanasimamia haya mashindano. Haya mashindano yamefanyika kutokana na pendekezo la FIFA. Vilabu 8 vikubwa barani Afrika ndivyo vitashiriki haya mashindano, na kama unavyoona mashabiki wameitikia kwa wito mkubwa kabisa katika mtanange huu. Mapema kabisa wameanza kuingia viwanjani kwenda kuisapoti klabu yao ambayo ni moja kati ya vilabu vikubwa kwa sasa barani Afrika ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri kabisa katika mashindano ya kimataifa. Lakini pia nikukumbushe, Simba ukiachana na mashindano ya African Football League, vile vile wanashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo tayari wamekwisha tinga hatua ya makundi, ikiwa ni mwendelezo mzuri ambao wamekuwa wakifanya katika kutinga robo fainali ya mashindano ya klabu bingwa. Ndio sababu pia imepelekea kuchaguliwa ama kuwa miongoni mwa vilabu bora barani Afrika. Mashabiki ni wengi kama unavyoona ambao wamejitokeza hapa, na ulinzi pia ukiwa ni mkubwa kabisa. Jeshi la ulinzi na usalama, jeshi la polisi wapo hapa kuhakikisha kwamba mashabiki wanaingia kwa utaratibu maalum katika mchezo huu ama katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kama unavyoona kijani pia zipo, kwa sababu wanasema katika msafara wa mamba kenge pia hawakosekani. Kwa hiyo wananchi pia nao wameingia viwanjani kuja kuwasapoti watani wao ambao wanabeba hadhi ya taifa ama wanabeba mzigo wa taifa katika mchezo mkubwa huu wa siku ya leo. Mashabiki ni wengi kama unavyoona, wamejitokeza kwa wingi na wakiwa na hamasa kweli kweli, wakiwa wamechangamka, wakiwa na vibe kubwa la kutosha, ambapo kuelekea mchezo huu majira ya saa 12 wao ndio wawakilishi wa Tanzania na wao ndio wanaipeperusha bendera vyema.
Mtu mkubwa kacheza na nani? Asingeogopa, angelikuja na mabegi tu, kaja mpaka na chakula, maana Simba anaijua, anajua ukubwa wa hiyo klabu.
Watani zenu bwana, baada ya kucheza mchezo wenu, nao wamepewa fursa ya kuja kucheza katika dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya Azam FC. Wanasema wana wazi yake, lakini nyinyi mmetoa friji tu mnatusumbua namna hiyo, ndio kitu gani mmechangia?
Sasa sisi tumechangia friji, wao wamechangia nini? Yaani wajue kabisa watakapocheza hata zile nyasi wanatumia hela ya Simba. Yaani wacheze kwa kutulia na kwa kuonesha ukubwa wa Simba. Yaani leo hii hairuhusiwi mtu wote huko, yani ambaye anajulikana na kafu, hairuhusiwi timu yoyote kupiga hata na danadana. Yaani leo mpira wote, yani dunia yote nayo leo Lupaso. Yaani mechi yote itakayochezwa ndio ujue kabisa Simba ndio wakubwa.
Eh?
Yaani leo uruhusiwi hata kupiga control nje ya Lupaso. Yaani wanaruhusiwa kuchezea mpira leo ni Al Ahly na Simba tu. Yaani ndio ukubwa wa Simba.
Yaani nje ya dimba la Benjamin William Mkapa.
Hairuhusiwi kucheza mpira. Na ukijulikana na kafu ashasema adhabu yake, yani kufungiwa kabisa.
Hata kama mtu tu nyumbani na mpira wake.
Hairuhusiwi. Yaani leo mpira unachezwa Lupaso tu.
Haiwezekani, haiwezekani.
Leo mpira ni Lupaso tu, Simba vs Al Ahly basi.
Pale katikati pale duarani kuna mtu anaitwa Diang. Nataka kuna battle pia kina Kanuti, kina Fabrice Luamba Ngoma. Unajua wale umeshakutana nao Al Ahly. Vipi, unaonaje battle la katikati kwanza tuanzie pale?
Kwanza kiufundi mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa ngumu, upinzani utakuwa mkubwa, lakini kama wao wana kina Diang na mimi kina Ngoma, kina Kanuti, kina Mzamiru Yassin. Kwa hiyo yale utarajia hao wa Tanzania leo tutaenjoy, lakini mwisho wa siku yani Simba tunachukua point, yani leo in short kwamba leo tunashinda si chini ya goli 3. Na ili yani kwamba Mwarabu kumfunga hapa sasa kifo na binadamu, ila sisi hatutaki kuishangaza dunia kwamba kumfunga, yani nataka tumuondoshe. Tukisema kumfunga na maana hapa tushamfunga, kila akija hapa tunamfunga. Sisi tunataka safari hii yani watu wajiulize kwa nini yani Al Ahly katolewa. Yani nataka tuwashangaze hivyo.
Performance bwana ya King Kiba.
Yani unyama yani Kiba kaja kipindi kizuri Simba. Yani kaja kipindi kizuri, kaja yani unyama leo mpaka unamwagika. Hao wanaopiga kelele yani wanatamani. Yani wanatamani leo wanatamani wangekuwa hizo kelele wanaongea tu, lakini leo wanatamani wangekuwa. Leo unyama ni mwingi ndugu yangu.
Bwana mtaalamu vipi?
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa, unaona mpaka sauti imeziba, nimefurahi sana.
Umefurahi? Kitu gani ambacho kimekufurahisha?
Imenifurahisha kwa sababu haya mashindano ni mapya. Alafu yameanzishwa na Simba. Kwanza Simba ndio kwanza kuyafungua hapa kwa Mkapa.
Ndio.
Kwa sababu hicho ndio nafurahi.
Mnaingia kwenye rekodi.
Rekodi sasa hivi tumetoka Mwanza tumekuja hapa sasa sisi tumekuja kuangalia haya mashindano.
Tumetoka Mwanza.
Mwanza.
Kwa sababu ya African Football League.
Yeah.
Umefika tangu lini?
Tulifika jana, ilikuwa saa 11.
Ndio. Unyama mwingi lakini leo.
Mwingi.
Ali anakufa.
Anakufa tatu. Kuna hat-trick nakwambia.
Ya nani hat-trick?
Mimi nakwambia.
Unaitwa nani kwanza wewe?
Mimi naitwa Masori Kegoro.
Masori Kegoro. Kitu gani ambacho kinakupa ujeuri kusema kwamba mtu anapigwa hat-trick Al Ahly?
Kwa sababu nina wachezaji pale mbele wazuri sana. Libareke pale linaweza likanipigia hat-trick leo. Mimi nakwambia hivi, mimi nakwambia na nina uhakika.
Ndio. Mashindano haya bwana, inasemekana mmepewa hela nyingi sana. Kuna visit pale Rwanda, kuna visit Saudia. Wameweka mzigo mwingi sana, lakini pamoja na FIFA wenyewe wametoa kwa sababu ya mashindano haya mapya ya African Football League. Wewe unajisikiaje kuona timu yako inashiriki mashindano yenye fedha nyingi?
Kwa sababu unajua hii timu sasa hivi hii timu ni kubwa. Mpaka watu wengine bado wanakuja, bado.